5 years is it is not 5 days.
Tumedate for five years.
Tulikuwa na wewe tuna enjoy our love for 5 years. Lakini sasa it is now 2 years since you left you left me.
Guy, yani unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu. Unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu surely.
Sorry, sorry, sorry. Najaribu tu kukuexplainia.
Imagine umenitoa Mombasa mpaka umeleta huku Nairobi.
Najaribu tu kukuexplainia.
Hakuna mtu wa kwetu hata huku hata mmoja.
Sorry, sorry.
Imagine sasa niko na ball.
Guys,
Nimesikia my best friend told me that this guy ako na baby shower.
Eh.
So niko like, baby shower, for crying out loud. Mbona ukuwe na baby shower? As in you moved on, had another child with another lady. It's completely unfair. Yeah. So nataka tujue what is really happening here.
Okay, mimi ni best friend ya huyu na nimealikwa pia kwa hiyo baby shower.
Umealikwa. So wewe umekuwa mtu anajitanga msaliti.
Ah, mi si msaliti, ni vile napenda huyu dem. Huyu dem tumetoana naye mbali, tumefanya vitu mingi, like secrets zangu na zake ni sisi tunafanyanga. Yeah, she's my best friend. So me it's better hata nikuwe msaliti lakini ni mhelp. Juu tumetoka naye far.
We babe.
My God.
Auntie yangu ameishi in a double room, and then the guy I send the money to anaishi one bedroom, yeah. I make sense. Hakuna venye pesa zangu nimechokea, I've sweat, nimesweat literally. Hakuna venye nitaacha hizo pesa ziende hivyo. I'll have to take my what belongs to me. Richi, honestly, sikuwa na expect all this from you. Betrayal, humility, as in emotionally you destroyed me by the way. Nime struggle, nimechoka, nimetafuta hiyo do. Like literally nimechoka kufanya kazi, nikipata pesa, I try and send to my guy at least tukue tuna progress in this other side juu tunatakanga tu to settle huku around in Kenya bado. So mi hakuna venye nitatafuta pesa and then I like go nitumie Richi alafu asaidie watu wengine, haiwezi happen. Okay, Richi personally sidhani, sijui kama nitamsamehea honestly. Ah, siwezi. Okay, calls sijapick but text zake ziko like, "Babe, I'm sorry," nini nini, he's apologizing. Nika sahii ndo anaanza kurealize what he has done and all that. Lakini mi bado na feel enyewe huku unafaa kunibetray hivyo. As in it's still painful. Eh.
Hey guys, welcome to my YouTube channel is Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. But mimi nitasema asante sana. Mimi husema asante. Before tu nianze video yangu mimi husema asante. Juu people you are really doing good na mna appreciate watu wenye wako hapa. Na mimi nimesema pia mimi nitawa appreciate kwa watu wote mme subscribe na mme watch. Thanks for your support. Thanks for everything and keep on support. Comment, like, share and subscribe so that tunaingia street tunapika kazi iliyo safi. So mi leo nimejaribu, nimetafuta Kui aka Koi mwenyewe, na Koi nimemwambia Koi hakuna haja story iendelee na tukose kuiendeleza vizuri juu watu wajue kunaendeleaje. Koi amekuja kutupea story hapa venye kulikuwa na venye kuko. Koi ni aje?
Poa.
Unaendeleaje sasa?
I'm kinda okay. Niko quite okay.
Uko quite okay since 3 days zimepita hiyo kitu happen. Where have you been?
Nilikuwa home kwa auntie yangu. Trying to think things out juu nilipata ukweli saa nilikuwa nataka tu ukweli and yenyewe iliniuma, it hurts. So I was just silent and all that.
Kwa hiyo nikuulize, since before unipigie simu uniite na uniambie kesho tupatane na ukuje na cameras, kuna kitu nataka uniconfirmie juu hii kitu umeconfirm iko 90% sure. So tukuje tutuiweke kwa kamera ndo tupate hiyo 10% ifike 100 and the third day ndo tulifanya hiyo kazi tukaifikisha 100% tukiwa nayo since huko unanijua. Na so far hiyo kitu umeichukulia aje?
Hiyo situation yote ni mbaya sana, as in literally ni chungu, it's painful, it pains me a lot kurealize ukweli, of which nilikuwa nataka kujua ukweli, lakini it's truly painful.
So far mumeongea na Richi?
Richi ametry ku reach out kwangu, he's calling, he's texting, WhatsApp, everywhere, as in inbox ako tu everywhere, ananitafuta, but I just don't want anything to do with him. I just nataka space yangu.
So akikupigia simu anakuuliza nini ama anataka nini? Akikupigia simu anasema anakutafuta, anakutumia messages, anaongea kuhusu nini?
Okay, calls sijapick but text zake ziko like, "Babe, I'm sorry," nini nini, he's apologizing.
Nika sahii ndo anaanza kurealize what he has done and all that. Lakini mi bado na feel enyewe huku unafaa kunibetray hivyo. As in, it's still painful. Eh. So that's all he's saying. Ako sorry. He's amekubali ni mjinga by the way, juu honestly hiyo ni nini? Haikunifurahisha. Yeah.
So wewe utakubali kumsamehe kama ataomba msamaha wake kwako? Utakubali kumsamehe useme Richi, mi nimekusamehe, ama utakuwa na uamuzi gani after umepata kila kitu that it was true venye D alikuwa anakuambia? Juu D ndo alikuwa sijui nitasema ni aje, lakini watu wamemuita msaliti, lakini D wamempenda venye D alikuwa. Sasa wewe utaamua kumsamehe ama wewe mwenyewe utaamua kumfanyia nini?
Okay, Richi personally sidhani, sijui kama nitamsamehea honestly. Siwezi. Actually, I'm so grateful. Hadi mkiita my best friend msaliti, she means a lot. She has been there for me in every time. I love her, literally. Napenda D sana. Amenisaidia sana. She's so helpful.
If I may ask, wewe na D mlijuana lini? Juu D alitupea story yake venye mlijuana, na we nikikuuliza mlijuana lini na D, na hii mipango yote venye ilianza ya wewe na Richi kujuana na pamoja na D, mlijuana aje?
Okay, D tumegrow na yeye. Like literally we have been there for each other. Tumesoma pamoja. Tume go through hardships with her. Literally kabisa kabisa. When she has problems, ni kaa zangu, na nikiwa na shida, it's like her problems too. So D nampenda sana honestly. She's such a great friend, yeah. Richi alikuja kujuana na D through me. Okay, juu tulikuwa tuna date na Richi, so I like had to introduce my best friend to my guy. So see, I introduced her and all that, wakakuwa pia mabeshte. But my place najuanga, we have this bond kabisa kabisa. She's like a sister to me. Yeah.
Na kuna vitu Richi alikuwa nani D alikuwa ameongea akasema kila kitu yenye ulikuwa unafanya ulikuwa unahusisha Richi ndani, kila kitu unafanya unahusisha Richi ndani. Ni mipango gani mlikuwa nazo na Richi before utoke Dubai ukuje? Ilikuwa Qatar.
Qatar.
Before utoke Qatar ukuje, ni mipango gani mlikuwa nazo na Richi kuhusu relationship yenu?
Okay, plans zimekuwa mingi, like literally, and I'm really disappointed nili have kushare plans zangu na someone who betrayed me. Plans tumeplan juu, and honestly hatukuwa well off, we had no money, tulikuwa tu there, but tulikuwa tunapendana. So hiyo ni kitu ilinipea nguvu hadi nikienda kutafuta pesa, I'm like, okay, I have my man somewhere, we are doing this, we are together, as in tuko pamoja tu and all that. But saa plans ni mob, tulikuwa tuzae, tulee mtoto wetu pamoja, we make sure she lacks nothing, tuishi kwa hao poa, as in a lavish life, life too poa. Yeah, we had such plans among others.
Okay, mimi if I may ask ndo watu waelewe. Wewe na Richi mlikuwa mmeoana ama mlikuwa mna plani kuoana?
Okay, by kuoana I guess you mean wedding, church wedding hivyo. Okay, hatujaenda ati kwa church and all that, but tulikuwa, yeah, nilikuwa wazazi okay, my aunt alikuwa anamjua.
Mlikuwa
So it's enough, like it's something we can call something. As in ni relationship.
something what hapo ilikuwa very tight relationship.
It's a relationship. It's tight, it's known.
Na if I may ask, tulisikia uko na mtoto hapo ndo nani alikuja akafunguka, nani D akasema uko na mtoto, na after that umekuwa na mtoto. Akasema ulikuwa umeachia anti yako akae na mtoto. Kama mlikuwa na relation strong na Richi, mbona hukuamua kuachia mtoto Richi na ukaamua kuachia anti? Kwa sababu alikuwa ametuelezea mama yako hayuko, hauna mama, uko tu na babako, ama sijui tuseme alisema hauna wazazi, but tena akasema ni babako uko na yeye.
Yeah.
Mbona hukuamua kuachia mtoto Richi akae na yeye? Huenda angekuwa kufunga vitu zingine juu kama mtu angempata na mtoto angesema huenda Richi ako na familia. Mbona wewe mwenyewe hukuamua kuachia mtoto Richi kwa upande wako?
Okay. Yes, sina wazazi, but my aunt is enough family. She's family, by the way. Nika, she's like my parents, yeah. So niliconsider kuachia mtoto wangu my aunt, 'cause enyewe she has been there hadi yeye. Like alini feel like a mother, she was always there. So nika consider kumwachia 'cause enyewe we were not well off, like I said earlier. So ningeachia Richi, And alikuwa na all issues zake, alikuwanga na kazi, okay, haikuwa permanent but alikuwa job. So niliconsider niachie auntie yangu mtoto ndo in case he's at work and all that, atapata mtoto wangu, atakuwa na attention, atakuwa na take care and all that. So sikuconsider kuachia Richi, niliconsider auntie yangu sana.
So far ulikuwa umesema wazazi wako walikuwa wanajua nini, anti yako alikuwa anajua Richi. So far anti yako ameichukuliaje?
Okay, nilicome clean kwa auntie yangu, nikamwambia all that has happened, na honestly amekasirika sana. Hakuwa na expect kitu kama hiyo inaweza happen. So ako pissed off, like literally auntie yangu amekasirikia Richi sana sana. Yeah.
Hii story for sure it really hurts, na mimi nitaendelea tu kuiendeleza na lazima nitakuuliza maswali kadhaa. Unasema mlikuwa hiyo nyumba yenye hamukukuwa kwa hiyo nyumba ilikuwa. So far hizi vitu zote mlikuwa mmefanya na Richi, what is your take? Kulingana na zile vitu zenye maybe ulikuwa unamtumia do, ulikuwa hii story wewe utaacha ikae hivyo ama namaanisha wenye wako na Agi kwa hiyo nyumba, wewe uko na uamuzi mgani?
Okay. Siwezi kabisa acha hii story slide hivyo. I can't. Nime struggle, nimechoka, nimetafuta hiyo do. Like literally nimechoka kufanya kazi, nikipata pesa I try and send to my guy, at least tukue tuna progress in this other side, juu tunatakanga tu to settle huku around in Kenya bado. So mi hakuna venye nitatafuta pesa and then I like go nitumie Richi alafu asaidie watu wengine. Haiwezi happen. It can't happen. Pesa zangu lazima zirudi kwangu. That house enye, okay, auntie yangu honestly anaishi in a double room. Auntie yangu ameishi in a double room and then the guy I send the money to anaishi one bedroom, yeah. It makes sense. Hakuna venye pesa zangu nimechokea, I've sweat, nimesweat literally. Hakuna venye nitaacha hizo pesa ziende hivyo. I'll have to take my what belongs to me. Yeah.
So umesema hiyo relationship kama itaendelea wasiendelee kwa hiyo nyumba.
Exactly.
Hivyo ndo what you are trying to mean. Na unaweza ambia nini Agi penya?
Okay, Agi, honestly, hadi okay. I can't literally imagine au kutaka kujua a past about the man you were dating ama the man you had a child with. Ungetaka kujua his past. Juu honestly hakuna venye utasettle na mtu and unamzalia, unapata ball yake na utaki kujua anything about that guy. Uko na makosa. I won't let that happen. Hakuna venye utaishi na pesa zangu, hautaikuwa na pesa zangu. Hiyo nyumba actually inaniuma, by the way, inaniuma. Hakuna venye wewe na Richi mtaishi kwa nyumba mimi nimeishi kulipia and my aunt is struggling ati anaishi in a double room. Haiwezi happen. So I will rather take that house, auntie yangu asettle in hapo ama any of my other relatives. Hakuna venye nitakubali Agi akae huko. I can't allow that.
Okay. Na tukiendelea nataka waambie Richi kitu. Richi na yeye penye yako. Jaribu tu kujua, umesema amekutafuta kwa simu, anaendelea akituma messages kwa simu yako, anapiga lakini haushiki. And when this is the only chance yenye unaweza pea message to Richi. Unaweza tu mpea message ukimwambia tu Richi pale tu ki.
Okay. Richi, honestly, sikuwa na expect all this from you. Betrayal, humility, as in emotionally you destroyed me, by the way. Sikuwa na expect utani betray with another woman and all that. Live with her with my kutumia pesa zangu. It makes sense. So hadi ukishinda ukinitafuta, please just don't. Hadi ukiendelea, anyway, it will be up to you, 'cause me honestly ni disappointment. You've just disappointed me. Yeah.
Okay, sawa. So si tukiendelea, mi nasema asanteni sana kwa watu wote umetupea support. Ni sija manage kufikia Richi. Richi hata ashiki simu zangu, lakini mi nitamtwist tu kidogo hivi nione kama Richi naye atakuja aongee ukweli kujihusu yeye mwenyewe. Na nikiendelea if I may ask that so far huenda nikaamua kuleta Richi hapa, maybe you thought unaweza kubali ama hauwezi kubali.
Kusort issues na Richi as in one on one. I'm not ready for that currently.
I want to take some space, ni think things over, 'cause enyewe this is enough damage so far. Yeah. I want, lakini sioni, sijui, sidhani nitampea chance ingine. He has literally destroyed me. Sikuwa na expect.
Okay, swali lingine hii nayo sasa inaenda kwa D. Anaitwa?
D.
Anaitwa D. Tafadhali ambia Diana kitu.
Best friend wa enyewe, you've been, I'm really happy. I can't express what I'm literally, I can't express the joy in me. Best friend, Aki, I love you. I love you so, so much. 'Cause enyewe if it were not for you, ningekaa in the blues, singewahi jua what happened and all that. Aki, thank you so, so much. If you're listening to me now, nakupenda sana. You're like a sister to me na I will keep saying this again and again. Tutakuwa there for each other. In all times, hardships, happiness. You're such a good best friend. I really nakurank tu sana. Yeah.
Na swali lingine nikiendelea kumalizia sasa. Ulitoka Qatar ukakuja Kenya. Are you still planning kurudi Qatar ama ulimalizana na kazi bado sasa hizi uko Kenya? Mtu saizi ya maybe kuna mtu anaweza taka kukusaidia pale nje, mtu aseme oh, msichana iko hivi. Plans gani sasa saizi uko na plans gani after hii yote ime happen?
Okay, sija think about that, but kazi bado iko. My business is still there. I don't know, I'll decide if nitaenda Qatar or I'll stay behind here in Kenya. But pesa lazima nitatafuta. Yeah, pesa nitatafuta.
Either ni Kenya ama ni wapi?
Yeah, I'll know.
Okay, so mi nikimalizia mi huambia mtu, aambie mtu mwenye ako na hali kama yake pale nje mwenye anapitia kaa wewe, unaweza mwambia nini? Just a piece of advice kwa mtu mwenye maybe ako na situation kaa hii yako, unaweza mpea advice gani?
Okay, I'll advise anyone out there mwenye una feel like you're in my situation, usikue quick kukubali, as in kuamini. Okay, sikuwa quick kuamini Richi, but plans tulikuwa nazo, nilikuwa contented na yeye. So you take your time in what you do. Pesa zako, I would have rather sent my money to my aunt, honestly. Heri tu ningekuwa natumia aunt yangu or my best friend pia. Juu yenyewe that girl, she's such a darling. So what you do, you take care na kenye unafanya, decisions una make, usikuje kujipata in my situation. Yeah.
Na tuseme mi ni mtu wa maswali. Swali la mwisho tukimalizia, hii kitu imekupea funzo gani? Funzo tu yenye imekupea since you started with Richi, umetafuta, umeenda hadi nje na umerudi umepata yenye yamepatikana. Ni funzo gani imekupea?
We? Trust. Trust, trust, trust. Usi trust sana mtu. Okay. It hurts kukubali the fact that mtu nilitrust ni ali have kunibetray na kunihumiliate kwanza mbele ya mabeshte and all that. So the minute una trust mtu, make sure enyewe kabisa kabisa. Usi full trust mtu. Have limits. Juu mi yenyewe that has costed me a lot, literally kabisa. Yeah.
Okay, mi nimesema asanteni sana kwa watu wote mmetupea support, mmesubscribe na hii story leo tumefika kwa Kui mwenyewe na ametupea story venye ilikuwa na plan zote walikuwa nazo na Richi, na amesema yeye hakujua kama Richi alikuwa ameplan kufanya kitu kama hii. Mi nimesema asanteni sana, acha tutafute Richi tupige naye story na Agi. Tumtafute tupige na wao story kidogo tuone kama bado wanaishi pamoja ama wali separate. Lakini kwa hiyo amesema Richi anamtafuta kumtafuta. Mimi nimesema asanteni. Kama uko na kitu yote yenye unataka kutuambia, tuma tu pale comments, si nazi tutaitikia ama tutafanya venye unataka. But so far mimi nimesema asanteni sana na tukutane next time for the next video. Hatujui ni nani lakini tukutane next time. Thank you.